Elimu hii haina mwisho, lakini elimu ni maadili. Mtu yoyote ambaye anatafuta elimu, mtu huyu mara nyingi maadili yake yanakuwa mema. Mtu anayekimbia elimu, maana yake hata maadili yake yana shaka. Hivyo niwashukuru kwa kichocheo hiki cha kuwa na elimu. Lakini elimu pia ni makuzi na malezi mema ya mtoto. Amesema hapa shehe wetu wa mkoa wakati anasema mtoto alipokuwa anazaliwa alikuwa analia kama paka, lakini kutoka kulia kama paka kuwa shehe wa mkoa, hapa katikati amepita kwenye nini? Amepita kwenye elimu. Maana yake kama makuzi yake yameendana na elimu. Amesema hata mkuu wa wilaya alitoka analia kama paka, kutoka hapo mpaka kuaminiwa mpaka kupewa ukuu wa wilaya amepitia nini? Amepitia elimu mbalimbali, ndio maana imemfanya hivyo. Hivyo elimu inamfanya kijana na kuwa katika malezi mema. Nikushukuruni na kuwapongeza kwa maandalizi ya kongamano hili. Lakini kipekee maandalizi ya kongamano ambalo linazungumzia kijana na uchaguzi. Kijana na uchaguzi ni tafakuri kubwa sana. Unapomzungumzia kijana apate busara, kijana awe na hekima kuelekea uchaguzi. Wataalamu wetu, shehe wangu wa mkoa na shehe wangu wa wilaya wameeleza kwa ufasaha mkubwa kwa mujibu wa vitabu vya dini umuhimu wa kijana kushiriki uchaguzi, hekima na busara ambayo kijana anaweza akaitumia kuelekea kwenye uchaguzi. Mimi yale yote naomba niyaunge mkono na mimi niwe sehemu ya yale mafundisho ambayo viongozi wetu hao wakuu wameyasema, na ni imani yangu siku nyingine tutafanya zaidi, ila naomba tu mimi nizungumzie eneo hili badala ya kuhutubia, madam ni kongamano na mimi ni sehemu ya mada, badala ya kuwa natoa hotuba. Lakini na mimi naomba nijikite kwenye eneo hilo hilo la kongamano la busara kwa vijana kutumia hekima kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini sasa mimi sitajikita kwenye vitabu. Wenzangu wamejikita kwenye vitabu na mimi huko kwenye vitabu ni mweupe. Msiniangalie nilivyovaa, ni kwa sababu ya kakaangu na malezi yake. Hivyo sasa naomba na mimi nijikite huko. La kwanza, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika kila baada ya miaka 5. Uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu. Uchaguzi wa serikali za mitaa una dhamira kubwa ya viongozi wetu wakuu kwenda kuusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na ndio maana ukimwona Mheshimiwa Rais wakati anakwenda kuzungumzia masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, alihakikisha ni kwamba uchaguzi huu kwa kupitia waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwamba uchaguzi huu utakuwa wa huru, uchaguzi huu utakuwa wa haki, uchaguzi huu utakuwa wa uwazi, na uchaguzi huu utazingatia amani, umoja na mshikamano. Na ndio maana hata kamanda OCD alipokuja hapa ametuonyesha misingi ya kusimamia amani. Swala la uwazi mmeona toka kabla ya maandalio zaidi ya mwaka mmoja, waziri wa TAMISEMI amekuwa akitoka kwenye vyombo vya habari akizungumzia hatua mbalimbali za uchaguzi. Kalenda mbalimbali zimetokea kuhusu uchaguzi. Lakini pia amesema hapa shehe wetu wa wilaya, amesema shehe wa mkoa, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali zimetoka nchi nzima, maeneo yote kwenda kuhakikisha kwa kuhimiza uchaguzi, kwenda kujiandikisha, kushiriki. Shehe wetu wa mkoa amekuwa kinara, na kwenye hili naomba nimpongeze sana shehe wa mkoa. Mtakumbuka tulifanya mkutano kwenye chumba hiki hiki, shehe wa mkoa akizindua elimu kwenda kwenye majimbo yote katika mkoa wa Dar es Salaam, majimbo 10. Uzinduzi wake ulifanyika hapa. Alituma timu yake kwenda kila jimbo kutoa elimu ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za nini? Za mitaa. Maandalizi, wakati huo mchakato bado haujaanza. Lakini baada ya hapo alitoa maagizo kwa mashehe wote wa wilaya, amesema shehe wetu wa wilaya kwamba waende kila kata kuwahimiza watu wote bila kujali dini yao, Kabila yao au rangi yao kwenda kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia akataka apate taarifa na kutaka jumuiya zote zishiriki. Na hiki kinachofanyika kwa vijana kwa maana yake ni kwenda kutekeleza agizo la shehe wetu wa mkoa. Mimi naomba tumshukuru, na sisi kazi yetu ni kukuombea dua. Umetoa maelekezo, sisi ndugu zako tulio chini yako, kazi yetu ni kutekeleza maagizo ya viongozi wetu. Lakini na wewe umetekeleza maagizo ya rais wetu kwamba kila mmoja, kila Mtanzania apate elimu. Lakini pia umetekeleza maagizo ya mufti wetu na shehe mkuu wa Tanzania kuhakikisha kila Mtanzania anafikiwa na elimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.